Ni kwamba nimedhania tuzungumze kidogo kabla sijashuka hapa kuingia kwenye shopping. Nimeona tuzungumze kidogo jambo la msingi sana. Huu ugonjwa unaoitwa kolera, yaani kipindupindu. Kolera, kipindupindu. Mtu anaugua kolera kwa sababu amekula au amekunywa kitu ambacho ndani yake kuna kinyesi ambacho kimetokea kwa mtu mwenye ugonjwa wa kipindupindu. Umesikia nilivyosema? Kolera, kipindupindu ni kwamba umekula au umekunywa kitu ambacho ndani yake mle unasikia kuna hao wadudu hao wa kipindupindu, unasikia? Yaani kuna kinyesi kutoka kwa mtu ambaye ana wadudu wa kipindupindu. Ndio maana, ndio njia. Kwa hiyo usipokula chakula chenye kinyesi ambacho ndani yake kuna wadudu wale au kunywa, maana yake ni kwamba hautaugua kipindupindu. Ndio maana yake. Na ndio sababu lazima wakati mwingine ujiulize wewe mwenyewe maswali. Kwa nini hujasikia London wana kipindupindu? Kwa nini hujasikia New York wana kipindupindu? Kwa nini hujasikia Paris wana kipindupindu? Kwa nini hujasikia katika hiyo miji ambayo ina system nzuri za maji taka na maji safi wamepata huo ugonjwa? Lakini utasikia kipindupindu kinazungazunguka tu maeneo yetu yale, maeneo yetu yale. Mwaka unaingia ukitoka kipindupindu, ukiingia ukitoka kipindupindu. Ni kwa sababu gani? Tunakula, tunakunywa kitu ambacho ndani yake kuna kinyesi. Unasikia nilivyosema? Usijifanye wewe yani mtanashati sana. Ndani ya kila ulichokula, mtu yoyote ambaye anaugua kipindupindu, maana yake ni kwamba wakati fulani amekula au amekunywa kitu ambacho ndani yake kuna kinyesi ambacho kimetokea kwa mtu ambaye ana ugonjwa ule. Sasa waulize madaktari wakuambie vizuri, maana vinginevyo tuna ujuaji ambao hujawahi kuona katika dunia. Nchi yetu ina ujuaji sijawahi kuona. Yaani tunajua kila kitu. Nasema hivi, usipokula hicho chakula au kinywaji ambacho ndani yake kuna hicho kinyesi, maana yake ni kwamba hautaugua kipindupindu kokote, wala huhitaji kumsumbua Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba eti akuepushe na ugonjwa huo. Sasa iko hivi. Kuna watu wanadhania wanaweza wakala kile chakula na kunywa kile kinywaji ambacho ndani yake kuna hicho kinyesi chenye maambukizi hayo ya kipindupindu, wakala, alafu baadaye wakaenda kufunga na kuomba, kumuomba Mungu awaepushe wasiugue kipindupindu. Nakwambia hivi, pamoja na maombi yako usikie, kipindupindu utaugua na Mungu anabakia kuwa Mungu. Kwa sababu iko hivi, nataka ufahamu, Mungu akishakupa ufahamu ukajua kwamba kumbe chakula na kinywaji chenye hivi na hivi ndio kinasababisha kipindupindu, akishakupa yale maarifa, anakutegemea sasa uyafanyie kazi yale maarifa ili upate matokeo ambayo Mungu anataka uyapate, yani kutokuugua kipindupindu. Ndicho ambacho anafanya, anakupa maarifa. Sasa umepewa maarifa, alafu unaenda kumsumbua Mungu kwenye kufunga na kuomba, alafu unatarajia Mungu atafanya kwa sababu ulifunga na kuomba sana. Sasa ngoja nikushtue kidogo, sababu akili yako imeganda. Una mgando katika ubongo. Sikiliza. Kule China kule China, kwa Wachina. Wachina wale, unasikia? Serikali ya China haijui habari ya Quran, unasikia? Haijui habari ya Biblia. Serikali ya China haijui habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijui habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, haina habari hiyo serikali ya China. Serikali ya China inajua habari ya sayansi. Na ndio sababu Wuhan China, Wuhan, unajua Wuhan kulikotokea ugonjwa wa COVID-19. Unasikia? Unasikia vizuri? Mwe mnanisikiliza? Kulikotokea ugonjwa wa COVID-19 na watu wakafa, wakaanzia kufa kule, na baadaye ikasambaa dunia nzima. Kule kule sasa hivi ninavyozungumza, hii ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa 5 hii. Leo ni tarehe 8 sio 9 hii, mwezi wa 5. Unasikia bwana? Kule Wuhan China leo wanasema amekufa mtu mmoja. Yaani kutoka maelfu yale leo kuna mtu mmoja. Na wanakufaga mmoja wawili, mmoja wawili. Na ndio inaishia hivyo. Na hawajui habari ya Qur'an, Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawajui habari ya Biblia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawajui. Wanajua sayansi. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ukishapewa akili, Mungu anakutarajia uyafanyie kazi upate matokeo ambayo Mungu ametaka ufanye nini, uyapate. Sasa wewe unafunga na kuomba, unataka eti usiugue kipindupindu. Mimi nakwambia hivi, utaugua kipindupindu na bado Mungu anabakia kuwa Mungu. Kwa sababu wewe hata ukifa, kwani Mungu unasikia anakumisi? Nakuuliza swali, unafikiri ukifa Mungu anakumisi? Biblia inazungumza, Biblia inasema kwamba hivi tukiwa hai au tukifa sisi ni mali ya Mungu. Mungu hakumisi wewe chochote. Tutakumisi sisi huku. Tunabakia tu rest in peace. Rest in peace. Wewe ndio unampangia Mungu amrestishe sehemu kwenye peace. Najua vitu vingine hivi unaangalia hii masuala ya mazoea. Ni kama mtu amezoea kula ugali, unasikia amezoea kula ugali kokote duniani, akienda London anakwenda kutafuta ugali, akienda New York kutafuta ugali. Ni kama mtu amezoea matoke, ametoka Uganda au kutoka Bukoba, akienda dunia nzima anatafuta matoke. Kwani dunia unafikiri matoke ndio chakula peke yake au ugali ndio chakula peke yake? Ni kwa tumezoea porojo. Kwa hiyo tunapiga maporojo katika mambo ya msingi na mambo ya muhimu. Sijui niwaambieje muweze kuelewa. Nasema napomalizia, nasema hivi, eti kwamba Mungu anaweza akafanya haina maana kwamba Mungu atafanya. Narudia statement hiyo kwa sababu wakati mwingine napata shida kuelezea watu wengine ambao hata Kiswahili hawajui. Nasema hivi, eti kwa sababu Mungu anaweza akafanya haina maana kwamba Mungu atafanya. Maana yake nini? Mungu anaweza akasababisha maembe yote ya Tabora, nasikia, na maembe yote yale matawi ya maembe ya Tabora na matawi yote ya machungwa ya Matombo Morogoro na kule wapi sijui huko wapi huko Lushoto wapi, anaweza yale matawi yote akayasababisha kuwa shilingi 10,000 au kuwa dola 100 100. Anaweza, Mungu anaweza. Lakini eti kwa sababu anaweza haina maana kwamba atafanya. Unisikilize. Mungu anaweza akapeperusha ugonjwa huu wa corona, akaupeperusha ukapotea na usionekane tena. Mungu anaweza. Eti kwa sababu anaweza haina maana kwamba atafanya. Hiyo ni principle ya Mzee Fumbua Macho. Ukishapewa maarifa na Mwenyezi Mungu, Mungu anakutarajia yale maarifa uliopewa uyang'ang'anie, uyatendee kazi, upate matokeo. Vinginevyo utakufa na Mungu anabakia kuwa Mungu. Sikilizeni ndugu zangu, tutakufa kweli na bado Mungu anabakia kuwa Mungu. Tutakufa kweli kwa sababu tumepewa maarifa, hata kuyafanyia kazi. Ukishajua haya maji na hiki chakula ndani yake kuna kinyesi ambacho kimetokea kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa kipindupindu, usile kile chakula, usinywe yale maji, kwa sababu hakika ukila ukinywa utaugua kipindupindu na Mungu anabakia kuwa Mungu. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukusaidia wewe kwenye kona mbalimbali, kukutoa tongotongo za ubongo, macho yaweze kuona sawasawa, ili uweze kuishi maisha marefu, alafu ulipe na kodi tupate pesa katika nchi, tuweze kununua PPE za kuwasaidia madaktari na manesi katika mchakato unaoendelea katika dunia hii na katika nchi yetu. Sio unakaa tu katika nchi unavutavuta mahewa bila kulipa kodi na nchi inakosa hela. Unapomwona afande, maana yake yale mavazi aliyovaa ni kodi ya Mtanzania, na wewe kodi ya Mtanzania ulipi, alafu unataka afande akuhudumie. Ule ni wizi na ushindwe kabisa. Naanza kufanya kazi na kufuata masharti yote ambayo unaambiwa kwa ajili ya afya. Naondoka ndo hivyo. Niandikie kama unasikia raha. Pepe langu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Akaya.